JUSTIN BITAKWIRA nawazia amezaliwa iko pamoja na Wanyamulenge. JUSTIN BITAKWIRA nawazia wakati hana kazi, hii ndio wakati anatamka hayo maneno, lakini
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.
Sawa, asante kwa swali. Wakati walikuwa Wafuliru wakisema Masango, Masango ilikuwa ni kapitale ya wa vijana wanaoshikilia silaha. Wakisema Masango itakuwa ni kapitale nayo imaginaire. Kusema Minembwe, Minembwe ni commune. Masango haiko commune. Masango ina Masango mbili, na Masango ya Mwenga na ina Masango ya Uvira. Minembwe inapatikana katika mtaa wa Fizi. Kufuatana maneno ya Dalto anasema, nawaza hakuna bakupere de route walipatikana Minembwe. Nawaza hakuna gari yenyewe iliweza kuunguziwa Minembwe. Nawaza hakuna watu ambao wamechinjwa Minembwe. Kuna watu ambao wameweza kuvamiwa na wengine kufuatana na siasa za faida za watu. Lakini ile Dalto msemaji wa Yakutumba naendelea kusema, nawaza Yakutumba iko na miaka 20 iko ndani ya msitu, iko ndani ya pori, akipigania masilahi yake binafsi. Hapiganie masilahi ya nchi. Aliwahi kuwa wanajeshi wa FARDC, aliwahi kukidnape hata na wa expatrié. Minembwe walisikia walikidnape fulani nani? Eske hiyo yote wanaendelea kusema ni faida za wafanya siasa. Kama vile natoka kusema JUSTIN BITAKWIRA, tangia ameweza kuchaguliwa kuwa mbunge, tuna tayari mwezi na nusu na waza au miezi mbili, hamuyasikia tena anaongea hiyo neno ya kusema kile Wanyamulenge ni wa ni. Hiyo yote kuna watu ambao wangali wachanga kwa siasa, akiwaambia hivyo wanamuunga mkono, wanamchagua, lakini akifika kwenye kiti hiyo maneno anaipoteza.
Maisha wakati ana kazi kwa kama
Maneno ya chuka naiingiza wakati hana kazi ndani ya serikali, hana kazi ndani ya bunge, hana kazi ndani. Hiyo ndio wakati anaendelea kichemusha chemusha wa vijana ambao hawaelewi siasa ya Kongo, hawajui ni maana ya mfanya siasa, akiendelea kupanda hiyo mbegu. Na waza tunaweza tukalete hata na mavideo ambayo alikuwa Minembwe akasema hakuna mtu mmoja atatosha mwingine kwa Kongo, kwa ardhi ya Kongo, akasema Wanyamulenge ni Wakongomani. Yeye peke binafsi alisema wakati alikuwa bado haingia katika kampeni, alikuwa wakati alikuwa waziri wa maendeleo, alikuwa Minembwe akatamka hayo. Sijui kama nyuma ya hapo kutamka nawaza kunapitia kama miaka 5, sijui kama hapo ndipo Wanyamulenge wameingia nyuma ya hapo. Hiyo inamaanisha kwamba wafanyasiasa wakitia kauli wanaangalia ni wanani waweza kuunga mkono, wakawaunga mkono, wakishafika kwenye kiti ananyamaza. Imaanishe kwamba hiyo kusema keme vurugu linapatikana kwa Minembwe, hiyo ni bongo mtupu. Sijui kama M23 inapatikana pa Minembwe, vita yenyewe inapatikana pa Fizi, sijui kama hao ni Wanyamulenge wanaenda huko. Hiyo yote inaonekana kama ni kauli kabongo ya wafanyasiasa.
tufikie lengo kabisa kuhusu swala ya mheshimiwa nani Rex Gisaro, sababu mheshimiwa nadhani ulikuwepo frontiere wakati anataka kulancer kutaka kuzindua barabara ya pale kuelekea ile rond. Lakini mpaka sasa hivi rond point frontiere kinasanguka maisha kuwa mingi. Anasema kwamba d'ici janvier barabara inatengenezewa, na akasema kwamba asipojenga ile barabara bamuita iko mtoto wa Uvira mpaka sasa hivi. Wewe kama vile msemaji wa Mulenge unaweza kumwambia nini mheshimiwa Gisaro, lakini pia na vile ahadi ambayo vile ulikuwa yeye tukio ulikuwa uko pale mpaka sasa hivi unaweza kumwambia nini?
Asante sana, naweza nikaseme pole kwa Wakongomani. Vyuma vimekuja kutengeneza barabara, lakini walioiba vyuma ni Wakongomani wa hapa Uvira. Kuna mashine za kutengeneza barabara ziko hapa kwa meri. Wamefanya maandamano, wakaenda wakangoa mabateri, wakatoa vile vyuma vyote vya maana kwa vyuma kutengenezewa, wakaviiba. Mashine zinalala pale hazifanyi kazi.
Eske kama mashine zile wakati pale kwa security unaona kama watu wa
Wamekuja wakiandamana, wale wavuta banki wameandamana, na wengine walikuwa na uchungu fulani fulani wakaandamana. Hapa kuna ikalaka vitu kama vile tatu naweza nikaviseme.
Ilikuwa wakati gani kwanza wakati
Ni hii wakati wamefanya maandamano kuhusu kifo cha kandidati Richa. Richa, wakati marehemu Richa amefariki, wamefanya maandamano. Pahali wafanye maandamano kwa yule mhalifu, wakafanya maandamano dhidi ya vyuma vya kutengeneza barabara.
Kwa nini barabara isijenge hata kabla ya kifo cha Richa?
Hiyo nataka Kama vile haikutengenezewa, tulikuwa wakati ya kusubiri matokeo ya uchaguzi, lakini maji ya kusema maji endelee, si mahali imeingia kwa Kongo tu, na Burundi maji imeingia ikavamia barabara. Nasema ya kwamba kwanza hakuna utashi wa wenyeji. Kama yeye ameleta vyuma, si lazima kuja kusimamia vile vyuma. Kuna ngazi husika kwa jimbo na hata kwa meri zinastahili kuendelea, ziko zinafuatilia namna gani barabara inatengenezewa. Yeye amesema hivyo na akafanya komande ya mabara, akafanya masahini na mashirika wakakuja na mashine za kutengeneza barabara, lakini si yeye wa kustahili kubakia mahali vyuma viko vinatengeneza barabara au zile mashine. Alikuwa huko Kasai, nimemuona mmepita hapa, alikuwa kule Kisangani. Yeye anazunguka kwa Kongo kwa ujumla. Kwa nini Uvira ndio wanaandamana tu, Uvira ndio wanaandamana, mahali pengine wasiandamane? Inamaanisha kwamba wafanya siasa wa hapa Uvira hawajakuwa na utashi wa kutengenezea wenyeji na hata kwao. Hawajakuwa na utashi wa kujua kwamba umuhimu wa barabara ni nini, hawajakuwa na umuhimu wa kujua faida ya wakongomani kuweza kufanya namna gani ya kuvuka Burundi na kurudi, kuvuka na kurudi. Kwa sababu najua barabara ambayo inastahili kutengenezewa ni hizi barabara ndefu, hii nambari 5. Hii barabara tena ya kwenda Burundi nayo ni umuhimu kwa sababu wale wanahusika na commerce ni kuunga mkono, lakini kulikuwa matamshi mbele ya kusema kwamba wampiganishe, wampige asiingie kufanya hiyo kazi. Ndio tunaambia, tunawapa pole wakongomani kusema ya kwamba yule ni mzaliwa wa hapa, lakini hawaungi mkono kazi ambayo anastahili kuifanya. Ni lazima kila mtu awe na mchango wa kuweza kupana namna gani tuweze kujenga upya barabara.
Ukisema kama mashine zinaibiwa, zikaharibishwa, serikali ina pesa nyingi sana, kwa nini haipoteze taifa isije kutengenezea mashine tena?
Maanake pesa za serikali sio za kwenda zinapoteza poteza tu kwa vijana. Vijana unakutana leo ndio wasema ni vijana ambao wanahitaji maendeleo kisha wanaharibisha. Eske serikali itakuwa inapana kila wakati pesa kusudi ziibiwe? Ipane pesa kisha waibiwe wa kutengeneza mashine. Ipane pesa za kutengeneza mabateria ya mashine kisha waibe. Serikali haina pesa za kupoteza bure. Ni lazima kuanza vijana na wengine wafanya siasa wazaliwa wa hapa wakuje waende waelimishe kwanza, waangalie watu wa kuwapata elimu kwanza, kuishi kwa umoja, pili maana ya barabara, tatu maana ya maendeleo, nne faida yao kuweza kupata barabara.
Na nadhani tuongee sasa masuala ambayo yanatupeleka hapa sasa hivi tuko na 2 ans de plus tuko après M23 ni wale M23 iko soutenue na Wanyamulenge. Unafikiri labda na M23 nasema kwamba wako wanatetea haki ya Mtusi, Mkongomani, Mnyamulenge. Wewe kama vile Mnyamulenge tena sema Mnyamulenge, unasema nini kuhusu maneno ambayo sasa hivi yanazunguka sana Kongo?
Aksanti kwa swali hiyo. Hiyo swali ndiyo kila wakati napendaka niwe naliulizwa. M23 ni saini ya gouvernement na waasi wa CNDP. Gouvernement sortant ya Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange ndiye ameketa kafanya masahini mapatano ya CNDP, ilikuwa ni mwezi wa tatu tarehe 23 na wazia 2012 kama sidanganyike. Hiyo yote wakati walifanya mapatano ya kuweza kusitisha vita na kuendelea vita, hakuna Mnyamulenge alikuwa humo ndani. Hiyo mapatano ilikuwa ya Bajamari Runiga, ba General Laurent Nkunda, baadaye wakakuja kuingia amo M23 ya pili ya Bertrand Bisimwa. Kwetu kwa Wanyamulenge hakuna anayeitwa Bertrand Bisimwa. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, kwetu kwa Wanyamulenge hakuna mtu anayeitwa kwa jina la Willy Ngoma. La tatu, kwetu kwa Wanyamulenge hakuna mtu anayeitwa Kanyuka. Hao wote ninaosema ni wale ambao wanasimamia M23.
Wanasema kwamba nyie wanasema nyie mnatia wale Wakongomani ndio ambao
Sio sisi ambao wanaunda M23, sio sisi.
kuwamanipule.
Utaniambia Mnyamulenge mmoja uliyesikia akitangaza kwamba yeye iko tayari kwa kuunga M23 mkono ili M23 itetee maslahi ya Wanyamulenge. Hiyo naikanusha na ikataa na ninarudia kuikataa. Hivyo mnasikia mashirika fulani ambayo inaunga M23 mkono ni mashirika ambayo inataka faida yao binafsi. Wanyamulenge hakuna wenyewe iko mu M23. Kuna mmoja anaweza kudanganywa iko kwa nchi ya kigeni, anadanganywa kwa kupewa pesa, kwa kununuliwa, kusudi Wanyamulenge wajikute ndani ya hiyo shimo. Lakini Wanyamulenge hakuna siku waliketi. Tuna wazee wale watu wazee age tunawaita wasage, tuna machef coutumier, tuna mapasteur, Tuna wengine ambao ni wasomi. Hakuna siku tumeketi na tutangaze kwamba sisi tunaunga M23 mkono. Hiyo naikataa katakata na ninailaani kwa Wakongomani wanaosema hivyo. Kunaweza toroka mmoja ambaye anatafuta faida zake binafsi, lakini hakuna Mnyamulenge wameketi akaita mwenzake tuketi tuwazie namna gani ya kuunga M23 mkono. Hiyo naitoka ndani. Swali ya kusema eti M23 inatetea Watusi ni bongo mtupu.
Sema
Willy Ngoma haiko Mtusi, Bertrand Bisimwa haiko Mtusi. Hao kila wakati wanatumiwa ni vibaraka. Narudilia, ni vibaraka vya chama cha FPR.
baraka wa Wanyamulenge.
FPR inaongoza Rwanda. Rwanda ni nchi jirani kama Burundi, kama Tanzania. Nchi Kongo ina mipaka ya nchi kenda, ina nchi ambazo zinazunguka kenda. Muna Sud Sudan, kuna Uganda, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Tanzania, kuna Zambia, kuna Angola, kuna Congo Brazza, kuna Republique Centrafricaine. Hapo umesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Amesema kila nchi ambayo ina mipaka ya Kongo ina watu ambao unakutana leo wiko katika nchi jirani, lakini hawakuji kufuata watu wao wakati wana shida fulani. Hiyo ni wenyeji wanaweza kujitetea na kusaidiana na sheria za Kongo. Lakini kwa nini kila wakati kuja kusikia seme Rwanda inakuja kutetea watu, Rwanda inakuja kutetea watu? Wale wote wamekimbia Masisi wakakimbilia Rwanda. Wale ambao wamekimbilia wako Rutshuru wamekimbilia Rwanda. Eski wale unaona wiko na amani? Na rais yeye peke amesema anahitaji wakimbizi wote kurudia nchini mwao ili waweze kusuluhisha mizozo yao kwa nchi, na nchi iko tayari kwa kuwapokea na kusaidiana nao kwa kuweza kuwarudishia haki na kuishi mahali walipo. Tuseme watu hawa kusema eti wanakuja kutetea Watusi, hiyo ni bongo mtupu. Na narudia, ni bongo mtupu.
Unamaanisha kwamba M23 si Wakongomani kabisa au ni Wakongomani ambao wanapokea
Mule mu M23 kuna Wakongomani rahisi na kuna Wakongo, na kuna wavamizi wengine kutoka nchi jirani.
majorité?
Mule mu M23 muna Waredi Tabara walitoka Burundi wanaingia ku M23. Mkiongozi wa
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.